Naitwa Gladys Atieno Bluma, ninaishi Kariobangi. Nikajifungua mtoto Wednesday usiku, nilijifungua kwa nyumba, na kwa sababu sikukuwa na pesa nikaamkia kuhustle, nikaacha mtoto mdogo. Kurudi nikapata kama watu wamembeba, wakaniuliza umetoka wapi, nikawaambia nilikuwa nimeenda kuhustle kutafuta pesa ndio niweze kulisha watoto wangu. Na pia nyumba sikuwa nimelipa, so nilikuwa natafuta pesa mara mbili, nilipe nyumba na ya chakula pia. Nilipata tu 50 bob pekee. Nikisharudi na hiyo 50 bob nilibuyia huyo mtoto maziwa, huyu mtoto mdogo maziwa, maziwa ya 10 ya kupima, ndio akaweza akaanza kukunywa.
Mimi kama team leader wa CHP Mowlem nikaambiwa kuna mama, kuna mtoto alizaliwa usiku na ako kwa nyumba na ako kwa mattress iko na maji. Shughuli ya kwanza tulifanya ni kurescue huyu mtoto, tukamtafutia vitu za kumweka mwili joto, ndio tutafute mama.
Kuna mvua ilinyesha kukakuwa na flood mingi na nyumba ikajaa maji, mattress zote, kila kitu ililoa maji.
Na pia tunashukuru madaktari wa Mama Lucy juu walichukua huyu mtoto wakashughulikia mama yake. Mtoto alikuwa kitovu, tulikuwa tujafunga. Kwa hivyo nashukuru wale walikuwa on Saturday kazi wakiongozwa ni Madam Lydia, walishughulikia mtoto na wakashughulikia mama.
At least juu hatunge buy mattress na hii weather tulale chini, sababu mtoto angekuwa mgonjwa. So hivyo ndio iko. So ukiongea ujue ni governor.
Nashukuru sana Gavana Sakaja kwa kuona shida yangu. Nilikuwa chini sana, lakini nimeona umenisaidia, umenibuyia vitu mingi sana. Nilikuwa na machozi, umenipanguza machozi. Ukae kwa hiyo kiti na Mungu akubariki sana.
Mimi kwangu ningeshukuru tu sana kwa sababu niliona hali ya huyu mama kuanzia mwanzo hadi saa hii mahali amefika. Mimi nimefurahia tu sana. Mungu akubariki na akuweke siku mingi.
So leo tumeshukuru kwa community ya Mowlem Ward through the support of our community health promoters na community at large kuweza kuraise issue ya Mama Michelle. So leo tumeweza kukaa na tukaweza kuwa support, tukaweza kuchange life yake. So His Excellency the governor ako committed sana kuchange life za watu wa Nairobi. Sisi tulisema lazima tukiishi Nairobi tu ni a city of order, dignity, hope and opportunity. So tumempatia leo hope na dignity kwa sababu alikuwa amekaa place si poa. So tunashukuru Governor Sakaja kwa kuweza come through kwa kusupport hii community. Support leo Mama Michelle, tumesupport community yote kwa sababu huyu mtoto alirescuiwa na community. Sakaja siku zote.